Hii ni Data Sports na mimi naitwa Nicholas John, lakini siko peke yangu, niko na mchambuzi mzee wa data, lakini pia unaweza kumfuata Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke ili uweze kupata data nyingi na data mbalimbali za michezo.
Mbwaduke, yeah.
Yes, mwamba kweli kweli kwenye Instagram yake kuna nondo kule. Waswahili ama watoto wa mjini ama wana futibola wanasema kuna mawe ya kimichezo michezo yapo huko, pasio na shida, umeandaa mawe ya kutosha huko.
Hakika. Yeah.
Ya, mzee wa data, Yanga bingwa msimu huu wa 2022 2023.
Yeah. Yeah. 23. 23, yeah.
Yes. 2022 2023 Yanga bingwa ana alama 74, ametangaziwa ubingwa lakini ana magoli 40, ana magoli 56.
Yeah. Na 4. 56, yeah.
Simba anashika nafasi ya pili, lakini mnyama bwana, bali na kushika nafasi ya pili ana magoli mengi kweli kweli.
Ndio. Yeah. Yes.
Mnyama ana magoli 66.
Na 6, yes.
Yes.
10 zaidi ya bingwa.
Tuangalie ufanisi wake kwenye upande wa mabao. Mnyama umekaaje huu?
Hakika kama ulivyotoka kusema, mabao 66 katika mechi 28 ni mengi sana.
Ndio.
Ni mengi. Mtu mwingine anaweza akachukulia poa, lakini ni mengi. Na kwa taarifa tu kwa watazamaji wako, kiwango hichi cha mabao ambayo amefunga Simba katika mechi 28, kuna kitu tunaita GPM, goals per match, ndio namba 1 tangu ligi kuu mwaka 2010 mpaka sasa.
Ndio. Okay.
Yes. Hiki mabao kwa mechi.
Kwenye upande wa kupachika mabao. Ndio.
Kwa sababu hiki kipimo labda kwanza nifafanue, alafu ndio elewe kwa nini nasema Simba hii ndio inafunga mabao mengi zaidi kuliko Simba zote unazojua tangu 2010 kufikia mechi ya 28 walipocheza. Si ndio? Kwa sababu gani?
Ndio.
Iko hivi. Hicho kipimo hicho ninachosema goals per match, yani mabao unayapata kivipi katika kila mechi. Sasa kwa kawaida unachukua idadi ya mabao unagawanya kwa idadi ya mechi.
Ya mechi, yes.
Sasa ile tarakimu utakayoipata pale, kadri inavyokuwa kubwa, maana yake nyinyi mnafunga sana mabao, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo ukifanya comparisons, ukifanya ulinganifu labda mwaka mmoja na mwingine, msimu mmoja na mwingine kwa kila timu, unachukua tu mabao waliofunga unagawanya kwa idadi ya mechi katika msimu, utakachokipata utakiweka, utakilinganisha na msimu mwingine kwa kuchukua idadi ya mabao yaliyofungwa kwa kulinganisha idadi ya mechi, alafu tarakimu utakayoipata unalinganisha iliyokuwa kubwa, maana yake hiyo timu ndio ilikuwa inafunga mabao mengi zaidi.
Ndio. Ndio.
Baada ya utangulizi huo, wacha nikupe sasa kwa uhakika.
Okay.
Simba unaposema mabao 66 katika mechi 28, hiki kipimo hiki cha mabao kwa mechi, maana yake utachukua mabao 66 utagawanya kwa mechi 28.
Kwa mechi. Ndio. Chini 28.
Unajua jawabu utakalopata kama ukikotoa kwa usahihi, utapata 2.36 ndio utakaolipata.
Ndio.
Sasa katika ligi kuu tangu 2010 ukiangalia msimu gani ambao timu ilifunga mabao mengi zaidi kulinganisha na idadi ya mechi, utaukuta ni msimu wa 2015-16.
Ndio.
Yanga msimu wa 2015-16 ilimaliza bingwa na ilimaliza ikiwa imefunga mabao 70.
Okay.
Na mechi zilizochezwa katika msimu huo pia zilikuwa 30, kwa maana kwamba ligi ilikuwa na timu 16.
Ndio.
Kwa hiyo mechi 30. Sasa ukichukua mabao 70 ukigawanya kwa 30 utapata 2.33.
Ndio. 30, yes.
Msimu huu Simba kufikia mechi 28, maana Simba hawajamaliza msimu.
Ndio.
Hesabu hizi tunazifanya kwa kugawanya kwa 28. Wakimaliza msimu tutagawanya kwa 30. Na kama hawatafunga tena kwa vyovyote hiki kipimo kitashuka.
Ndio.
Lakini hapa tukihesabia katika mechi 28, maana yake ndo ana 2.36.
3 6
Yanga ndo ya pili ya mwaka 2015-16 ilifunga mabao 70, ukigawanya utapata 2.33.
nukta 33, yes.
Kwa hiyo hii Simba hii ndio best of the best katika kufunga mabao kulinganisha sio tu na Simba zenyewe tangu 2010 bali na timu zote katika ligi kuu, Yanga, Azam, Singida United, Mtibwa, Singida Big Stars msimu huu, KMC, Kinondoni Municipal, Mbeya City, taja zozote zilizoshiriki katika ligi kuu kuanzia 2010 mpaka msimu huu.
Ndio. Zote za ligi kuu, yes. Mtibwa, Kagera. Ndio. Ndio.
Lakini kwa msimu huu ligi haijaisha. Nasisitiza mechi mbili watakazocheza Simba wanaweza kipimo hiki kikapanda zaidi, kwa sababu inaweza ikawa wakafunga mabao zaidi ya mawili katika kila mechi, si ndio?
Ndio.
Au kikaporomoka ikitokea kwamba hawatafunga, kwa sababu unajua si bingwa tayari ishapatikana, pengine mzuka wao utashuka, watajikuta hawafungi pengine, tunasisitiza pengine.
Kikaporomoka, yes. Ndio.
Lakini kama wakifunga zaidi, maana yake watazidi kujitanua katika utawala huu wa mabao.
Ndio.
Simba hii imekuwa ikifunga sana, na ushahidi, tazama katika orodha ya wafungaji ndani ya Simba, hayatoki katika eneo moja. Mabao yanatoka kulia, yanatoka kushoto, yanatoka katikati.
Natoka katikati, yes.
Tunaposema katikati, unamkuta mtu kama John Bocco mpaka dakika hii ana mabao 9 ameshafunga, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini unazungumzia Moses Phiri.
Ndio.
Phiri wanatoka kati, kushoto, kulia, ameshafunga mabao 10, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna wachezaji kama Baleke.
Baleke.
Baleke tayari ana mabao 8 katika mechi 7 alizocheza.
Ndio.
Sako pia ana idadi kubwa ya mabao zaidi ya 7, si ndio?
Ndio.
Sasa haya yote kwa pamoja ndio imefanya Simba ina mabao 56. Kwa hiyo Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara sio tu msimu huu, mpaka na misimu kuanzia 2010 mpaka sasa, Simba hii ndio ukipima hiki kipimo cha GPM, goals per match, ina kipimo cha juu zaidi kuliko zote.
Ndio. Pa mechi.
Mwingine atakumbuka Simba ina mabao 66, mbona kina Miquissone msimu wa 2020-21 walimaliza msimu wana mabao 78? Kwa nini useme hii ndo nyingi?
Ndio.
Narudia hapa, tunachoangalia ni kipimo cha kuchukua hayo mabao mengi yamefungwa katika mechi ngapi?
Katika mechi ngapi? Yes.
Simba kina Miquissone walifunga goli 78. Simba Miquissone, Simba Chris Mutshimba Kope Mugalu, lakini nyuma hapa kwenye viungo hapo namkuta Tadeo Lwanga.
Mugalu, yes. Ndio.
Lakini wengine ni hawa hawa ambao wanang'ara. Hapo nazungumza kina Kapombe, Shomari, Shabalala, kina Manula, kina Mkude, yes, kina Bocco, kina lakini alikuwepo pia Sandilunga, si ndio?
Kina Mohamed Hussein, kina Jonas Gerald Mkude, yes. Ndio.
Na wengineo, kina Pasco Wawa, Nyoni alikuwepo.
Kina Nyoni, yes.
Walipofunga mabao 78 ukigawanya kwa mechi za msimu ule ambao 2021 ni mechi 34, utapata 2.29.
Okay.
Haifiki hata 2.3, yani ni 2.29.
Nukta tatu 29, yes.
Mtazamaji wako akiona vipi, achukue tu calculator yake, yani kikokotozi hata cha kwenye simu afanye tu, unachukua 78 gawanya kwa mabao mabao 78 gawanya kwa mechi 34, utapata 2.29.
Gawanya kwa mechi 34.
Kwa hiyo 2.29 ni ndogo ukilinganisha na 2.36, ni ndogo kuliko 2.33 ya Yanga ya mwaka 2015 16.
Ndio. 33. Ndio.
Lakini hata Yanga hii sasa hivi hapa ina mabao 56.
Ndio.
Ni mengi mno pia. Yes, ni mengi, lakini kwa sababu ni mechi 28 bado mechi mbili. Ukigawanya sasa mabao 56, gawanya kwa mechi 28 kwa Yanga utapata 2 kamili.
Ndio.
Umeshaona? Yes. Lakini kwa taarifa tu, mabao kufikisha mabao 60, achana na 66 katika Ligi Kuu Tanzania Bara tangu 2010 mpaka sasa ni timu mbili tu zimewahi kufikisha walau mabao 60 katika msimu.
Ndio.
Sijui unanielewa? Na tunaposema katika msimu, maana yake kuna misimu hapa ligi yetu ilikuwa na mechi 22 kwa sababu timu zilikuwa 12. Kuna msimu mechi zilikuwa 26 kwa sababu timu zilikuwa 14.
Ndio.
Kuna msimu mechi 30 kwa sababu timu zilikuwa 16 kama msimu huu.
Ndio.
Kuna msimu mechi 34 kwa sababu timu zilikuwa 18. Kuna msimu mechi 38 kwa sababu timu zilikuwa 20.
18, yes.
Zote bila kujali, msimu mzima timu zilizowahi kufikisha mabao 60 ni mbili tu, Yanga na Simba. Nyingine zote unazojua katika ligi kuu hazijawahi kufikisha mabao 60.
Okay.
Achana na 66 ya Simba, 60 upo.
60.
Na hizo Simba na Yanga zenyewe sio misimu yote. Yanga tangu 2010 kuwahi kutimiza mabao 60 ni misimu miwili tu.
Okay.
Msimu wa 2013-14 wakati Azam anachukua ubingwa unbeaten bila kupoteza mechi.
Ndio.
Yanga msimu ule walimaliza wakiwa wamefunga mabao 61, ndio mengi. Lakini 61 ndio ambayo wameyatimiza, maana yake wametimiza mabao 60.
Ndio.
Yanga wakafanya hivyo tena msimu wa 2015-16 unaosema walifunga mabao 70. Baada ya hapo hawajawahi kufikisha goli 60.
Okay.
Hata msimu uliopita wanachukua ubingwa Yanga walifunga mabao 49 katika mechi 30. Hata msimu huu mwenendo mzuri huenda wakatimiza kwa sababu bado mechi mbili wana mabao 56.
Ndio.
Cha msingi, je, wataweza kufunga mabao manne ili wafikishe mabao 60? Lakini Simba yenyewe pia wamewahi kutimiza mabao 60 ni 2018-19.
Ndio.
Wamewahi kutimiza mabao 60 mwaka 2017-18, mabao 60 2019-20 na 2020-21.
Ndio.
Hata msimu uliopita hawakutimiza mabao 60 kwa sababu baada ya mechi 30 Simba walimaliza na mabao 41.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Lakini sio tu Tanzania. Hapa tunapozungumza, chukua nenda katika ligi 10 bora barani Afrika. Zote zinazoongoza kwa mabao, nyingine zinaongoza kwa mabao huku zinaongoza ligi vile vile. Hakuna ambayo ina kipimo hiki GPM, yani goals per match, kinachofikia hiki cha Simba cha 2.36 kasoro moja tu.
Hebu rudia tena.
Yani ligi 10 bora barani Afrika,
Naenda kwenye unazungumzia hadi ligi kuu ya Morocco.
Morocco namba 1.
Misri unaizungumzia.
Nikisema 10 bora, Labda niwakumbushe watazamaji wako, napozungumzia ligi 10 bora ni kama zifuatazo.
Ndio. Tuanzie hapo, ndio.
Namba 1 ligi kuu ya Morocco, Botola, yenyewe ndo namba 1 barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ina alama 170.
Ndio. Ndio.
Ya pili ni ligi kuu ya Misri, sawa, yenyewe ina alama 157.5.
Ndio. Ndio.
Ya tatu ligi kuu ya Algeria, tuokoe muda. Ya nne ligi kuu ya Afrika Kusini, ya tano ligi kuu ya Tunisia, ya sita ligi kuu ya Congo DRC, ya saba ligi kuu ya Tanzania bara, alafu ya nane ni ligi kuu ya Angola, ya tisa ligi kuu ya Sudani, alafu ya 10 ligi kuu ya Libya.
Ndio. Tanzania bara, yes. Ndio.
Ukitaka ya 11 ligi kuu ya Guinea, ya 12 ligi kuu ya Nigeria.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa hizi ligi zote hususan hizi ligi 10 sasa hivi ligi zao zinaendelea.
Ndio.
Wengine wanaelekea ukingoni, wengine bado zinaendelea. Sawa. Wengine zinaelekea ukingoni na mabingwa washapatikana lakini hazijatimia.
Ndio.
Sasa hizi ligi ukizifuatisha zote, ligi moja tu ambayo ina timu yenye mabao mengi kwa kipimo cha goals per match inaizidi Simba ni moja tu, Al Hilal Omdurman ya ligi kuu ya Sudan, kwa sababu yenyewe imeshacheza mechi 20.
MPG, ndio. Ndio.
Katika mechi 20 imefunga mabao 55.
Okay.
Kwa hiyo GPM goals per match ina 2.75. Hiyo ndo namba moja, au ndo hatari kwa maana ya mabao waliofunga kulinganisha na idadi ya mechi.
Au ndio Italia. Yes. Ndio.
Ya pili Simba ndo hiyo ina mabao 66, gawanya kwa idadi ya mechi 28 walizocheza utapata 2.36. Lakini nyinginezo hazifikii Simba.
Ndio.
Kwa mfano namba moja ligi kuu ya Morocco, anayeongoza ligi kule ni FAR Rabat, yenyewe mpaka dakika ishafunga mabao 43 katika mechi 25.
Ndio. Ndio.
Ukichukua 43 ukigawanya kwa 25 utapata 1.72, haifiki hata mbili ya Yanga.
Kwa 25. Okay. Ndio.
Ligi namba 2 ni ligi kuu ya Misri.
Ndio.
Misri kule wenye mabao mengi ni Al Ahly. Al Ahly mpaka sasa wana mabao 40 katika mechi 21 walizocheza. Ukigawanya vizuri hapa utapata 1.90, haifikii Simba.
Ndio. Ndio.
Ligi namba 3 ni Algeria. Kule wanaoongoza ni CR Belouizdad, mpaka dakika washafunga mabao 34 katika mechi 22. Ukigawanya 34 gawanya kwa 22 utapata 1.55, haifikii Simba.
Ndio.
Ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi kuu bora namba 4 barani Afrika PSL, kule vinara ni Mamelodi.
Ndio.
Mamelodi wameshacheza mechi 29. Mabao waliofunga mpaka sasa Mamelodi kutokana na mechi 29 ni mabao 55. Mabao 55 ukigawanya kwa mechi 29 utapata 1.76, haifikii Simba.
Gawanya kwa 29. Ndio.
Utaenda hivyo mpaka ligi namba 10.
Namba 10.
Hata ukienda mpaka Nigeria bado Simba wana hii GPM ya juu kwa maana 2.36 ambayo inaongozwa na Al Ahly Omdurman ya Sudani yenye 2.75, ya pili Simba 2.36.
Al Ahly Omdurman. Yes. Ndio.
Kwa Simba walikuwa vizuri sana kwenye ufungaji licha ya kwamba mwisho wa siku, kwa sababu katika msimamo kitu cha kwanza zinaangaliwa pointi.
Ndio. Ni point, yes.
Pointi ndo zimewaangusha, ambao ndo kitu cha msingi, kwa sababu mechi 28 wana pointi ngapi? 67.
67, yes.
Yanga wana pointi 74 mechi 28.
74.
Simba wamebakiza mechi mbili, hata wakishinda zote wanatimiza pointi 73. Kwa hiyo Yanga bingwa. Simba uhakika nafasi ya pili kwa pointi zake hizo, kwa sababu Azam hawezi kuifikia Simba kwa sababu Azam wana pointi 54, wana mechi tatu.
Ndio. Azam wala Singida
Mechi tatu ni pointi 9. 9 jumlisha 54 ni 63.
54, 63.
Hawezi kuifikia Simba. Singida Big Stars wana pointi 51, wana mechi tatu. Mechi tatu ni pointi ngapi? 9. 9 jumlisha 51 60.
60.
Hawaifikii Simba. Lakini mabao kwa mechi hizi 28, Simba ndio yenye mabao mengi. Simba wana kipimo hiki cha juu cha GPM kikubwa.
Ndio.
Lakini msisitizo, inategemea mechi mbili za mwisho watafungaje, kwa sababu wasipofunga, kwa sababu hii ni ratio, ni uwiano, kwa sababu unachukua mabao gawanya kwa idadi ya mechi.
Wanamalizaje? Yes.
Mechi mbili zijazo wasipofunga, maana yake kigawio kile tunachokiweka namba ya chini kwenye kugawa itaongezeka, itakuwa 30 sio 28. Alafu mabao yatabaki yale yale 66. Maana yake haitakuwa tena 2.36. Nadhani watazamaji wako wamenielewa vyema.
Ndio.
Yes.
Hakika ni MPG ya hali ya juu kweli kweli katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Umepata kumsikia Ramadhani Mbwaduke amezungumza mengi kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kweli kweli hawa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya